Niko na Nassoro hapa, mzee wa kazi mimi namuita, ana kazi chafu. Amefika katika paredi la ubingwa wa 32 na akiwa tayari na t-shirt yake ya champion 2025-26, anajieleza mtu noma kabisa. Vipi kaka?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu wanayanga wote kutufikisha siku ya leo, na tunawaombea wanayanga wenzetu waliokuwepo hospitali, na tunawaombea wanayanga wetu kama wametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awaweke mahala pema peponi.
Nassoro, siku ya leo bwana itakuwa ni siku ndefu sana. Kwako unaichukuliaje?
Kwanza hii siku wanayanga wengi tulikuwa tunaisubiria. Babu Ali, kombe hili tumechukua kwa jasho na damu, kwa mikiki mikiki. Kwa hiyo wanayanga wengi, sawa Babu Ali, hii kombe wanataka kutembea nalo kitemi ya Kibabe kabisa, kwa sababu katika mazingira tuliopeta kombe tumepita katika mazingira magumu sana Babu Ali.
Kibabe.
Acha kufungiwa mashabiki, acha mafaini, acha nini, acha fitina za nje ya uwanja, kwa sababu Yanga, Babu Ali, nadhani unajua sisi tupo ndani, si ushaelewa? Yanga tulikuwa tunashindana na timu zilizokuwa ndani ya vilabu na watu wengine wapo nje ya vilabu, si ushaelewa? Ila ilikuwa inafanywa operation Yanga asichukue nini, asichukue kombe, ila Yanga imeshindikana. Kwa hiyo siku kama ya leo kila shabiki wa Yanga ana furaha. Hii ni sikukuu yetu.
Na atambe kibabe zaidi.
Atambe kibabe, asimuogope mtu yoyote. Tukitoka hapa breki Msimbazi, Babu Ali nakugea kitu. Hii siri nakugea. Tukifika Msimbazi tunasimama, kuna surprise inafanywa pale.
Bwana eh.
Ya.
Msimu uliopita mlituahidi hivyo hivyo kuna surprise pale.
Babu Ali, uhakika kuna surprise inafanywa. Wewe subiri tukifika pale. Sababu pale tutasimama takriban lisali moja au masaa mawili.
Masaa mawili.
Ya.
Mnataka nini masaa mawili kwa watani?
Pale
Mnatafuta nini kwa watani masaa mawili?
kuna shughuli tunataka kwenda kuifanya pale, itakuwa historia ndani ya Afrika.
Sasa Nassoro, umemwambia mwana Yanga atambe msimu huu, pengine atambe kuliko misimu iliyopita, maana msimu huu mnaenda mkiwa mna kikombe cha Ngao ya Jamii na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tunaona FA mpaka sasa hivi tayari mmeikosa.
Au unakosea Babu Ali. Mwaka jana tulichukua vikombe vitano. Tulichukua Mapinduzi, tulichukua Toyota, tulichukua Ngao ya Jamii, tulichukua CRDB, sawa, tulichukua na NBC. Sawa. Sasa tukiondoa mwaka huu tumechukua kombe la Toyota hatujashiriki. Sawa, tulishiriki Rwanda tumechukua. Tumechukua Ngao ya Jamii. Tumechukua kombe la Mapinduzi, NBC. Kwa hiyo maana tumepoteza kombe moja.
Mmepoteza kombe moja, lakini mna furaha kuliko msimu uliopita.
Furaha tuliopita hii mwaka huu kuna mambo mengi. Unajua mwaka huu kwanza tulibezwa. Wachambuzi wengi walikuwa si wanatubeza kwa Yanga haina quality, Yanga imeshuka kiwango, haina sababu Yanga kuchukua kombe hili Babu Ali, hakuna sio jua. Si ushaelewa? Sasa mimi kila siku Babu Ali kwa tunahojiana mimi na wewe, nilikuwa nawauliza hawa waandishi wanakuambia Yanga imeshuka kiwango. Imeshuka kiwango, timu gani imepanda kiwango? Utakuta hakuna alopanda kiwango. Babu Ali, ukichukua safu ya mbele ya Yanga Afrika, yaani safu ya mbele ya Yanga Afrika wana goli 50. Safu ya mbele ya Yanga Afrika wana goli 50. Nitafutie timu yenye safu ya mbele yenye goli 50. Natembea uchi Dar es Salaam mzima leo kwenye paredi ya Yanga. Sijui, lakini huwezi ukapata. Ila kwa vile wachambuzi wanakaa kwenye redio wanachambua kwa sababu ya bahasha, sio elimu yao. Sio leo hii wengine wanaona haya, hawaoni sura waweke wapi Yanga imechukua ubingwa. Sio leo wanaona haya, wanaona sura hawajui waiweke wapi Yanga imechukua ubingwa. Sisi, mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, mtu akikuuliza Yanga imechukua ubingwa umwambie na mwakani tena.
Nassoro, hapo hapo tukibaki na mwakani tena. Tumeona Prince Mpumelelo Dube tayari amewaaga na Ally Kamwe amezungumzia kuhusu kuondoka kwake, lakini akazungumzia ajayo anafurahisha. Inaleta tafsiri gani kwenu ikiwa mchezaji kama huyu ambaye alikuwa tegemezi na amechangia ubingwa katika misimu yote aliyokuwepo anaondoka, lakini bado mna matumaini ya msimu ujao mnachukua tena?
Labda nikwambie kitu kimoja Babu Ali, sisi tulikwambia msimu mmoja wao tena, kwa sababu Yanga Afrika ina quality ya uongozi. Si ushaelewa Babu Ali? Yanga Afrika tumechukua ubingwa sisi. Sawa, tulimuondoa MVP wa msimu, yani Kibangala Litombo. Watu wengi walitukatia tamaa wakasema Yanga ende kuchukua ubingwa. Yanga ikaenda ikachukua ubingwa. Sawa, Yanga ilipochukua ubingwa tukaenda kumtoa kipenzi cha wana Yanga Fiston Kalala Mayele. Watu wakasema Yanga ende kuchukua ubingwa, Yanga kaenda kuchukua ubingwa. Msimu unaofuata tukamtoa Stephane Aziz Ki, kipenzi cha mashabiki wa Yanga. Watu wakasema tuende kuchukua ubingwa, ubingwa huu hapa tumebeba. Kwa hiyo sisi Prince Dube tunamwambia, sisi tunamtakia kila la heri aendapo. Na sisi tunamshukuru Prince Dube kwa sababu mashabiki wa Yanga hawajawahi kumzomea Prince Dube. Kwa sababu tulijua kitu gani anachokifanya ndani ya Yanga. Sisi tunamtakia maisha mema endapo, ila tunamwambia Yanga ni nyumbani. Wakati na muda akiona unastahili kurudi ndani ya Yanga Afrika atarudi.
Nasoro, unaizungumziaje faini ya milioni 100 ambayo mmepigwa Young Africa?
Mimi nimemuomba jana, hadi simu nimempigia Ali Shaban Kamwe. Nimemwambia msemaji, weka mkeka. Kuna matajiri wawili wamenipigia kutoka Marekani wanataka na wao wachangie. Kwa hiyo hilo tunalipa sisi.
Mmoja akiwepo yule yule.
Yule yule. Babu, kuna mwanaume mmoja nilikwambia alitoa milioni 10. Kila mara anipigia simu, mbona mkeka uwekwi? Si ushaelewa? Sisi tunawaambia viongozi wa Yanga, huu mkeka tunataka tulipe sisi mashabiki. Kwa sababu kitu walichokifanya viongozi wa Yanga hawajakosea. Hatujaenda kupoteza pointi, sisi tumeenda kuchukulia ubingwa. Yaani jumba lile limeenda kutokea ubingwa. Kwa nini tusilipe? Si ushaelewa? She wangu, mashabiki wa Yanga wana hela tofauti na mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Yanga walilipa faini ya kwanza milioni 31. Mashabiki wa Simba wanalia hawana nauli ya kwenda Pemba. Kwa hiyo sisi hilo hatuna shida, sisi tunaomba mikeka hii miwili. Tunaomba mkeka kwanza tulipe faini. Tunaomba mkeka wa Pedro Pacome Zouzoua. Pacome katufurahisha wana Yanga, ila wana Yanga bado hatujamfurahisha Pacome. Tunasikitika, anaumwa mwanetu, ila tunamwambia asichoke. Yanga nyumbani, tunajua mwakani hatutokuwa naye. Ila tunaomba viongozi wa Yanga endelee kubaki kama alivyobaki yao.
Nasoro bwana, nikupongeze sana kwa kuwa mjumbe na kile ambacho ulikuwa unakitaka kinaenda kutimia. Tumeona tayari umewekwa mkeka pale, barua kwa taarifa kwa umma kwamba mkutano mkuu utafanyika mwezi ujao, si ndio? Utafanyika pale Superdome Masaki. Unajisikiaje?
Kwanza Babu Ali, mimi unajua sizungukagi, mimi si mnafiki. Mimi mmoja wapo wapiga kula, naenda kupiga kula. Sawa, maana kwenye tawi langu mimi mjumbe. Sawa, tawi la Mzinga Kongo ndio tawi peke yake lina gorofa Dar es Salaam. Si ushaelewa? Babu Ali, mimi nimewambia tawini kwangu na mimi sifichi fichi, mimi nabaki kuwa muwazi. Mimi naenda kuwapigia kula wale wale waliokuwepo. Engineer Hersi, makamu na wajumbe wake. Kwa sababu gani naenda kuwapigia? Yanga kuna namba wameweka Babu Ali wale. Mimi na wewe mpaka tutakufa rekodi hizi hazivunjwi. Babu Ali wameingia kwenye uongozi wao. Wana asilimia tulioja hapa Yanga kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo ndo tunaona. Na ubingwa huu tuliochukua mfululizo mara 5, yaani maana yake umekula pilau pamoja na kachumbari juu. Mnyama akapigwa mara 6 mfululizo. Katika ubingwa sisi tunachukua mara 5, tumekutana na Simba mara 8 kwenye ligi. Simba hajamfunga Yanga mechi hata moja. Kwa nini hao watu waondoke? Babu Ali, kama sio kesho kutwa au wiki inayofuata utasikia, labda niwaambie wana Yanga, wachambuzi walikuwa wanapiga kelele kuhusu uwanja. Babu Ali ilikuwa inasubiriwa kibali. Kibali kishatoka. Si ushaelewa Babu Ali, kibali kishatoka cha uwanja na kampuni ya kusimamia uwanja ishajengwa. Na tayari kampuni tayari na watengenezaji wa uwanja wa China, maana tunazungumza, wapo ndani ya Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa sijui wachambuzi wanasema uwanja ujengwi. Sio wataenda wapi? Yanga wanatajiri wa mpira, Simba wanatajiri wa mikopo. Babu Ali, mimi namaliza naondoka na ila nakugea mweki. Tukikutana tena ukija kunigea jibu hili, Babu Ali nakugea 50,000. Ukiondoa Simba na India, ukimwona Muhindi kakabidhiwa timu njoo, mimi natembea uchi na hela nakugea.
Waarabu muhindi mfanyakazi wa ndani, Simba muhindi tajiri.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.